Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Gongo la Mboto huku na bado tuko kwa watu ambao wana changamoto mbalimbali, na mbele yangu hapa niko na mama hapa ambaye ni mama mwenye watoto wawili, ambaye na mmoja mkubwa na mwingine pia ni mdogo. Mama huyu anasumbuliwa na tatizo la kinywa na hawezi kufanya chochote mpaka mdomo wake aushike, yani kunywa maji chochote kile mpaka mdomo wake aushike. Hatufahamu tatizo nao mkubwa ni tatizo gani, lakini tutaongea naye hapa imradi aweze kutujuza na atujuze ilikuwaje mpaka akapata tatizo hili. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Mzima wewe?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Aziza Abdalla.
Una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Na miaka 39.
Miaka 39. Ni mzaliwa wapi?
Ni mzaliwa Ifakara.
Ifakara. Una watoto wangapi?
Wawili, wa kike na wa kiume.
Mtoto wako wa kwanza ni miaka mingapi?
Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 18.
18. Haya bwana, nimekuona una tatizo hilo ambalo uko nalo sasa hivi. Hilo tatizo lako lilianza muda gani?
Hili tatizo lilianza kidogo kidogo mwezi wa 9. Lakini mwezi wa 9 ule lilikuwa tu tatizo kama mdomo kama kuna nini kidogo. Nikahangaika hangaika kidogo ikawa afadhali.
Mdomo unataka kufanyaje? Mdomo unataka kufanyaje?
Kama kwenda upande kidogo hivi. Lakini nikahangaika ukakaa sawa. Sasa nikashangaa mwezi huu hapa juzi tatizo limekuja kunijia tu, nikashangaa hii sehemu ya chini imelegea. Nikila chakula kinateremka. Nikinywa maji mpaka nishike mdomo. Yaani chakula siwezi kula wala chochote siwezi kula, zaidi ninywe uji basi.
Basi. Kwa ina maana sasa hivi chochote unachokula lazima mdomo ushike mdomo.
Nishike mdomo. Hata kuongea kwangu mpaka nishike mdomo hivi ndo niweze kuongea. Lakini hivi siwezi.
Unahisi nini ndani ya mdomo wako?
Sijajua tatizo ni nini kwa sababu sijaenda hospitali. Kwa sababu sina hela ya hospitali, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nitoke nihangaike nikae na familia yangu. Nitoka kisa sasa hivi niweka kitako kwa sababu naumwa. Kwa hiyo sijatoka.
Na ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi kazi yangu nilikuwa nakaanga mihogo banana.
Banana. Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto banana. Ndio nilikuwa nakaanga mihogo na chai.
Banana. Mihogo na chai. Unauzia watu wale.
Nawauzia tu watu. Lakini sasa tatizo changamoto imenitokea sijatoka, niko tu nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kidogo.
Na ulikuwa unakaa wapi? Ulikuwa unakaa wapi mwanzo?
Mimi nilikuwa nakaa Gongo la Mboto.
Gongo la Mboto. Na imekuwaje kutoka Gongo la Mboto mpaka kuja hapa?
Ana kile chumba kile kuna yule mwenyewe aliokuwa anakaa pale, kuna mtu alikuwa anatakiwa atoke Morogoro aje kukaa kwenye ile chumba. Umeona? Kwa hiyo mimi nifanya nini? Kuna mtu nikamuomba msaada. Umeona? Ndio nigae msaada, ndio nikapata hapa kwenye chumba tukatulipia hapa miezi 3. Na mwezi unaokuja natakiwa nilipe.
Nipe kodi.
Nilipe kodi.
Mara kwanza ulisema kwamba ulipona, uliponaje? Tatizo lilipokuanza ulisema kuna kipindi ulipona, ilikuwaje ukapona na ulitumia dawa gani?
Kuna nilikuwa tu na choo, yani ile watu wananiambia nunua dawa, nakaa nikaenda kwa dawa tu za kisuni za duka ya hisili haya.
Za suni.
Nanunua tu mafuta najichua. Najua najichua, naenda kwenye maombi. Basi ndio kwa. Sasa sielewi sasa hali hii tena imetokea wapi? Baada ya kwenda huku nimekaa sawa, lakini huku sasa tatizo limekuwa bora hata kule kidogo nilienda nilikuwa nafanya shughuli zangu. Unaona? Lakini sasa imekuwa changamoto sasa huku chini. Chakula kiumani, nikinywa maji nishike. Nikinywa chochote nishike, siwezi.
Hivi hebu tuone hapa, hebu achia hii. Kwamba huku chini kuna nini? Ina maana hapa kumelegea kabisa.
Kulegea kabisa.
Usikii maumivu aina yote.
Hata tu sasa sisikii maumivu aina yoyote, sisikii. Hata ningekuwa nasikia maumivu ningesema kidogo afadhali. Lakini sisikii.
Usikii maumivu tena. Sasa hujaenda hospitali.
Sijaenda kwa sababu sina hela kwenda hospitali.
Sasa mama, wewe umekaa ndani. Sawa. Unaishije sasa hapa? Hiyo hela tu ya kwenda hospitalini una. Na watoto wako hapo unaishije?
Yaani hapa mimi kuishiishi, unao mdogo wangu huyo alotoka hapa. Yaani ndo mara nyingi sana anatupigia kampani. Huko mdogo wangu hayari kwa anatupigia kampani. Umeona? Anachokipata, akifika tunakaa tunakula. Umeona?
Baba wa watoto wako yuko wapi?
Baba watoto wangu ni tulishaachana.
Mshaachana.
Tulishaachana.
Lakini familia kidogo si anasaidia kule, anatuma chochote kitu.
Yaani baba watoto wangu yani anaweza, sitaki kumuongelea kwa sababu najua sitaki nanili, yani anatuma zile anavyotaka yeye
Yaani akijisikia ndo anatuma.
akijisikia.
Kwa maana muda mwingi wewe ndo mtu ambaye unaendesha.
Jana juzi nimempigia simu mtoto alikuwa anakohoa sana kuna nili, kanijibu sina hela. Sasa wala wiki nikiwa natoka, nikitoka mwenyewe na fight nakaa na watoto wangu. Ona sasa nimekaa kitako niko nyumbani. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa kidogo changamoto. Lakini mwenyewe nilikuwa mzima natoka napata, si nilikuwa sihangaiki chochote. Sasa tatizo ni kuja na kichwa. Kinaniuma sana kichwa. Unaona? Kichwa kinaniuma.
Ni muda gani kichwa kinauma sana?
Hiki kichwa yani kimeanza yani na mwezi hii ndio imeanza kichwa. Kinauma tena kinauma huku kwenye ishio na kipanda uso.
Ni mishipa.
Mpaka niweze dawa tatu, nikiweza dawa tatu ndo kinatulia. Ikisha ile dawa tatu narudi tena.
Na wewe ukiangalia hili tatizo lako unahisi ni nini hasa? Ukiliangalia hili tatizo lako unahisi ni nini?
Sijajua tatizo ni nini mpaka niende hospitali.
Je, ushawahi kudondoka? Ushawahi kudondoka? Hujawahi kufanya jambo lolote ambalo linaumiza hivi?
Sijawahi kufanya kitu cha aina yoyote. Sijawahi. Watu ningedondoka wangesema nimedondoka. Sijadondoka.
Umo kwa ndani ya kinywa chako unahisi kama kuna sehemu imekatika?
Maseo?
Ndani ya kinywa chako unahisi kama kuna sehemu imekatika?
Hamna.
Hamna. Haya bwana, ombi lako ni nini kwa watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Ombi langu mimi kwa watu wanaonitazama, msaada wangu mimi wanisaidie twende hospitali.
Hospitalini.
Niende hospitali nikaangalia tatizo ni nini. Ilikuwa nipate tiba, nirudi tena nikafanye shughuli zangu.
Haya, hebu nielezee maisha unaoishi hapa na hii familia yako.
Maisha naishi na familia yangu. Ndio tunaishi hivyo hivyo tu na watoto wangu. Siku tumepata hewala, siku tumekosa hewala. Unaona, lakini ndo tunavyoishi.
Na vipi ndugu zako, wana mchango gani na wanajua kama unaumwa?
Yaani ndugu zangu mimi
Ndugu zako?
sina mchango nao aina yoyote.
Kwa nini?
Yaani kwa wastani, yani kila mtu yani ndio hivyo na maisha yake.
Mtu wa maisha.
Ni kila mtu na maisha yake.
Haya, una kitu gani cha kuambia watu wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Msaada wangu kwa Watanzania wanaonitazama, mwezi ujao natakiwa nilipe kodi. Unaona? Na mpaka sasa hivi sina hata senti 5 humu ndani. Na natakiwa nilipe kodi, na kodi ninayodaiwa hapa ni shilingi 20,000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Mwenye nyumba anachukua miezi miwili. Kwa hiyo naomba anisaidie na anisaidie niende hospitali niangalie tatizo ni nini ili nipate matibabu.
Ina maana huo mdomo ukiwachia hapo huwezi kuongea.
Nikiwa yani naongea kwa shida sana.
Unakuwa kama mtu.
Hii nyama hii ndio ilikuwa tatizo, sijajua nini.
Tena mpaka hivi. Nani hivi.
Kwa hata nikinywa maji mpaka nishuke.
Unaishika hivi. Aise, pole sana mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia mama huyu changamoto yake haswa.
Namba simu.
Sawa, mtazamaji wa DTV nadhani mmemsikia Mama huyu changamoto yake ambayo ametuelezea hapa, lakini pia tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kumsapoti. Lengo lake kubwa sana ni yeye kwenda hospitalini, lakini pia akasisitiza swala lake la kodi, kwa sababu anasema mwezi unaokuja anatakiwa alipe kodi hapa, na hali yake kama anaiona sasa hivi ni hii. Lakini pia msaada wake ni majirani, anasema ni ndugu yake, lakini wale ndugu wa hiari. Yani unakutana na mtu mtaani, mmezoeana, mdogo wangu mdogo wangu, mnaitana kama mdogo wangu na kwa kama mdogo wako wa hiari. Kwa ndo hivyo. Lakini sasa hivi kinachotakiwa haswa ni kuja kumsaidia kupata pesa ambayo inaweza kumpeleka hospitalini ajue tatizo ni nini. Mdomo wake huku kwenye kinywa huku kidogo kama kumeachia fulani, ambao kunampelekea yeye akitaka kufanya kitu chochote mpaka mdomo wake auweke hivi, yani au shike hivi au kaze ndo aweze kunywa maji. Lakini pia kula hawezi kula, kwa maana yeye ni kunywa tu uji, hata maji yenyewe akinywa lazima pia aushikilie mdomo. Lakini pia hata tangia hapa tunaanza kuongea naye kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi unaona ni mtu ambaye ameshikilia tu mdomo wake ndo anaweza kuongea vizuri na anaweza pia akaongea bila kupata shida. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja tu kwa ajili ya kumsaidia mama huyu aweze kupambana na maisha yake. Kwa ina maana hapa kikubwa haswa tunaomba tuendelee kumsupport. Una namba ya simu? Namba ya simu.
Ninayo.
Hebu taja namba yako.
Tausi.
Hujaishika kichwani. Hujaishika kichwani.
Sijaishika kichwani sana.
Aha. Haya bana. Hapo nataka tuoneshe jinsi tunavyokunywa maji. Hebu kunywa kidogo tuwaone. Yanamwagika yote. Kwa ina maana mpaka ushikilie mdomo. Kwa ina maana ukishikilia mdomo ndo maji yanaenda. Maji yote yanamwagika. Sawa. Namba yake iko wapi? Namba yake ya simu ni 0694 00 56 65. Na ukitumia pesa jina anatoka nani?
Jina.
Vincent Njau. Basi hakuna shida. Tutaiweka namba yako hapo ya simu, na wakati tutarusha namba yako tutakwambia jamani, namba yake ya simu inapita hapo chini. Lakini pia tuendelee kumuunga mkono. Unaenda wapi? Njoo. Tuendelee kumuunga mkono mama huyu kwa ajili tu ya kuweza kumsupport, lakini pia hawezi kupata pesa ambayo inaweza kumpeleka yeye akaenda kufanya matibabu yake. Changamoto anazopitia ni nyingi sana. Hapa anaishi yeye, pia anaishi na binti yake huyo wa kike ambaye ana miaka 18, na yeye tutakuja kuongea naye hapa tuambia ni changamoto gani ambazo anazipitia yeye na mama yake hapa kwa ajili tu ya kuweza kuendesha gurudumu la maisha. Sasa hivi chumba anachoishi ni hiki chumba kimoja tu, lakini pia chumba chenyewe kama hivyo nakiona ni kidogo, lakini pia hali ya chumbani joto kama joto kali, lakini pia yote kwa yote ni kwa katika harakati ya utafutaji wa maisha. Mama huyu alikuwa anafanya maisha na mwanae, lakini pia kutokana na hali ya ngumu na matatizo yake ambayo yamemfika haya, sasa hivi yuko nyumbani. Kwa maana tegemezi hana, tegemezi yake imebaki sasa hivi tena kwa mtoto wake na pia kwa majirani. Kwa hiyo tutaangalia uwezekano naye wa kuongea na mtoto wake, atatujuza ni maisha gani ambayo anapitia mama yake hapa nyumbani. Endelea nami kupitia DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka. Till next time.